Davido amemunfollow Israel kwenye Instagram page yake baada ya meneja wake huyo kuomba radhi kwa jamii ya Kiislamu kwa niaba yake. Hivi karibuni Davido alipokea ukosoaji mkubwa kutoka kwa waumini wa dini ya Kiislamu muda mfupi baada ya kupost kipande cha video mpya ya msanii wake Logos Olori iitwayo Jaye Lo, ambapo video hiyo ilionyesha Logos Olori akiwa amekaa juu ya jengo lililofanana na msikiti na watu wengine waliovaa mavazi kama wafuasi wa dini hiyo wakifanya ibada nje ya jengo hilo, kisha kukatisha sala na kuanza kucheza ngoma ya kidunia. Kufuatia hali hiyo inayoendelea kumtafuna bosi wake, Personal Logistic Manager ametoka hadharani na kusema kwamba hiyo video ilikuwa na mlengo wa burudani tu na kuwaomba radhi waumini wote waliochukizwa na video hiyo kupitia mahojiano na Afrobeat Podcast, video iliyofutwa muda mfupi baada ya kupakiwa Instagram. Kitendo hicho kinaonekana kumkera Davido. Hivi karibuni baadhi ya wakazi wa Maiduguri, moja ya mji mkubwa zaidi katika jimbo la Borno kaskazini mashariki mwa Nigeria, wanaoaminika ni waumini wa dini ya Kiislamu, walichoma moto bango lenye picha ya Davido. Bado majimbo 19 ya Kiislamu nchini Nigeria wameungana kuzuia watu kusikiliza na kuuza muziki wa Davido hadharani mpaka star huyo wa Unavailable atakapotoa ombi au kuomba radhi hadharani kwa Waislamu wote. Shirika la haki la Waislamu MURIC limeitaka idara ya huduma za serikali DSS kumchunguza msanii huyo kufuatia kitendo hicho. Kwa upande mwingine, bado Davido amemunfollow kwenye Instagram yake msanii huyo, lakini pia akiendelea kubaki kimya kuhusu swala hilo licha ya ukosoaji mkubwa. Lakini pia upi mtazamo wako kuhusiana na hili swala? Hii ni Bongopods.